Hii mara yake ngapi nakuja?
Ya kwanza.
Eh?
Ya kwanza.
Mara yake ya kwanza. Mungu ananiambia nikusaidie, naona mgogoro, familia yako imepasuka. Eh?
Prophesy nature.
Eh? She's crying. Come on, somebody.
Analia, ongea mama.
Eh?
Amina.
Familia yako imepasuka. I see you somewhere and also I am seeing your husband somewhere.
Ninakuona wewe huku na baba namuona pia mahali kwingine.
Eh? Ni sawa. God of my father is telling me I have to break that spirit today.
Mungu wa baba yangu anasema nivunje hiyo roho leo.
Can I prophesy?
Prophesy.
When I look at you, listen me carefully.
Ninapokutazama ninaona watoto.
I am seeing a kid. I am seeing another one.
Ninaona wa kwanza.
Then I am seeing this one.
Ninamuona huyu.
And I am seeing this one.
Ninamuona na huyu.
Huh? Is that true?
Lakini kuanzia sasa hivi nimesimama hapa chini ya anointing ya babangu.
I am going to break that spirit.
Ninaenda kuvunja hiyo roho.
Amina. Amina.
You are going to change. You are not a normal woman.
Wewe sio mwanamke wa kawaida, unaenda kubadilika sasa.
God is going to change your life.
Mungu anaenda kubadili maisha yako.
And this is the time.
Na huu ndio muda sasa.
This is the time.
Huu ndio muda wako.
This is the time.
Huu ndio muda.
This is the time.
Huu ndio muda.
Receive it.
Pokea.
Receive it.
Pokea.
Receive it.
Pokea.
Receive it.
Pokea.
Power.
Pokea.
Power. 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 Come on. Power. Jesus, my name. You are delivered.
Power, power.
You girl, you come here.
Njoo, njoo baba.
Is this your first time to come in this church?
Ni mara ya kwanza kuja kanisani hapa?
Eh? Is this the first time?
Ni mara ya kwanza.
No, okay. No. Who is in Manyara?
Nani huko Manyara?
Your father.
Baba.
Prophesy nature.
When I look at you in the realm of the spirit, I see you run home.
Ninapokutazama katika ulimwengu wa roho, ninakuona umekimbia nyumbani.
You run home. You hey.
Umekimbia nyumbani.
Ulipokuwa unaondoka kwenu umemwaga nani? Eh? Where is your mother? Mama, come here.
Power.
Can I tell you something?
Je, naweza nikasema kitu?
When Jesus was on this earth, Jesus has a body from the mother's side, but he walked on water.
Yesu alipokuwa katika dunia, Yesu kama mwili kutoka kwa mama, lakini alipotembea kwenye maji alikuwa anatoka kwa upande wa baba yake.
That's from the father's side.
Oh yes. Power.
Jesus healed the people.
Yesu aliponya watu.
That is his father's side.
Hii ilikuwa ni kazi ya kutoka kwa baba yake, lakini walimsulubisha.
But they crucified him. That is from the mother's side.
Hiyo ilikuwa ni kutoka kwa mama.
So as you are a daughter, as I look at you, I look some chromosomes from your father and some chromosomes from your mother.
Kwa hiyo wewe kama binti, ninapokutazama ninaomba baadhi ya kutoka kwa baba yako na kutoka kwa mama yako.
So you don't supposed to choose one side.
Kwa hiyo hupaswi kuchagua upande mmoja.
Love your mother and love your father.
Mpende mama yako na umpende baba yako.
I am seeing some blessings from you. Sema moyoni mwako hili la Prophet Richard. Naliona hilo shamba liko mteremkoni, lakini lina kama msitu.
Ndiyo. Ndiyo, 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 ndiyo.
Eh? Lina msitu. Linahitaji kufyekwa na kung'olewa visiki ndio lilimwe. I am coming for that.
Yes. Prophesy nature.
Can I prophesy?
Prophesy.
Can I prophesy? Can I prophesy?
Prophesy. Prophesy. Power.
I am a son of a prophet.
Yes.
I am a son of the anointed man.
Mimi ni mtoto wa nabii.
Yes.
Let me do as my father.
Oh yes. Power, power.
Now, let me tell you. There are some blessings of your life.
Kuna baraka.
Madam, quickly please.
Sorry, sorry, sorry.
There is a blessing in your life from your father.
Kuna baraka katika maisha yako kutoka kwa baba yako.
As I look in the spirit, I am seeing your father, he is thinking of you.
Ninapotazama ulimwengu wa roho, ninaona baba yako anakufikiri wewe, lakini wewe hauko sawa na baba yako.
But you are not okay with your father. Are you talking to your father?
Je, umesema na baba yako?
You are not talking to your father.
Hausemi na baba yako.
That's why I said you ran the home.
Ndio maana nilikwambia umekimbia.
Oh, you love your mother.
Unampenda sana mama.
Don't interfere between the problem of your father and your mother. Love your father, love your mother.
Usiingilie tatizo la baba yako na mama yako. Mpende baba yako, mpende mama yako.
Because, let me tell you, because, can I say something?
Je, naweza nikasema kitu?
If you are looking at me right now, I am Richard, my mother's side.
Unaponitazama sasa mimi, mimi ni Richard kwa upande wa mama yangu.
But what I do here, I am Prophet Richard from my father's side.
Ninachokifanya hapa, mimi ni Prophet Richard kutoka kwa baba yangu yule pale.
Yes. Prophesy nature.
Watatu yuko wapi?
Mtoto wa tatu yuko wapi?
Wako kule Baba watatu.
Ha?
Kila mmoja yuko sehemu yake.
Kila mmoja kwa sehemu yake. Ha? Lakini naona watoto wawili wengine nje.
Nje ndoa.
Nje wawili. Mume wako na watoto.
Ana watoto wa mwanamke mwingine.
That's what I'm saying.
Prophesy, Elisha. Power, power.
Mama, this is your time of change.
Huu ni muda wako wa kubadilika.
I speak as a prophet.
Ninatamka kama nabii.
God, listen, God is going to deal with your husband.
Mungu anaenda kushughulika na mume wako.
Amina. Amina. Amina.
Makalahofas.
Amina.
Let me tell you, don't get married.
Naomba nikwambie kitu. Usiolewe.
Amina.
Relax.
Amina.
Tulia.
You are in Zoisa.
Niko sasa.
Zoisa, I am seeing farms.
Ninaona mashamba.
What are you doing?
Nina shamba lenye siwezi kulima kwa sababu ya uwezo.
Unafanya nini?
Oh, lakini naona visiki, visiki, visiki kwenye shamba.
Ipo.
Yeah? Visiki, visiki, visiki.
Amina.
Siku moja ulikuwa umekaa ukafikiria, mara yako ngapi unakuja hapa?
Ndio. Nimekuja, hii ni mara ya tatu.
Kuja hapa. No, siku moja umekaa umefikiria shamba, ulienda kutembelea shamba. Ulipoliona lile shamba ulisema moyoni mwako, hii ni shamba la Prophet Richard.
Ndio.
Aha.
Prophesy, Elisha. Power, power.
Kuna shamba ambalo nitenga kwa ajili yangu. I am coming in Zoisa.
Yes.
Nakuja Zoisa. Nitalima hilo shamba langu. Hilo sio lako tena.
Asante.
Yes.
Amen.
Listen, if you think that this is for the man of God, it's already that thing is for of the man of God.
Kama umeshafikiri kwamba hiki ni cha mtumishi.